TV. Sisi ni sisi.
Make sure una subscribe, like, comment na kushare kwa ajili ya kupata vitu vizuri vizuri na vikubwa vingi kutoka kwa mastaa wetu mbalimbali. Na leo tumeona tuongee kidogo na Leo Simba Bin Justin kwa ajili ya EP yake ambayo itakwenda kuzinduliwa next week. Nafikiri alishaachia mpaka na playlist na mtatamani kujua mengi sana ambayo ameandaa kwa ajili ya launch EP yake. Kwa hiyo kaa nasi hapa kwa ajili ya kusikiliza yale atakayoyaongea na mpango ukoje kuhusiana na hiyo sherehe ya kuzindua EP. Brother, vipi hali?
Poa ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh bana, mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona umetupia tupia bwana. Wewe wago unaishi vipi? Mitupio ndo inakuwa kawaida yako au kuna sehemu labda ulikuwa unatoka?
Hamna ndugu. Kwa kawaida sana ndugu yangu.
Kweli eh?
Ni kawaida tu. Nikiamka lazima tu mambo yawe mazuri zaidi.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa. Mimi swali la kwanza nataka niulize kwanza Bin Justin, hii ni EP ya ngapi wewe kuitoa? Ukienda kuiachia hii ambayo ya Afro East Flavor.
Hii hapa ni EP ya kwanza ndugu yangu.
Ni EP ya kwanza.
Yes, my first EP career.
Okay. Mimi nataka nijue kwa nini EP ikaitwa Afro East Flavor. Hali ya kuwa tunajua ni jina la mziki wetu. Kwa nini imepewa hilo jina?
Yes. Afro East Flavor kwanza nataka kusema kwamba niko proud sana kuita EP yangu jina kama hiyo, maana sisi kwanza ndo unajua mziki wetu bro, ndo kwanza tunaanza kuutambulisha kwa jamii na jamii kujua kama sisi ndio kina nani, tunafanya mziki wa aina gani. Kwa hiyo nikaona hapana, sio mbaya mimi kuweka mziki, I mean, EP yangu ambayo inakuja jina la mziki wetu hapa wa diaspora au hapa USA, kwa sababu ndo kwanza tunaanza kutangaza, maana mziki ni biashara. Kwa hiyo inatakiwa vile biashara vyako uvitangaze ili watu wavione, huenda labda kuna baadhi ya watu ambao watakaovipenda. That's why nikaona hapana, sio mbaya, inatakiwa nianze kwanza na hii jina yetu ile ambayo bado tunaitangaza, niweke kwenye EP, nafikiri itakuwa kubwa na watu watauliza why Afro East Flavor, Afro East Flavor ni nini? That's why nitaka tu niitangaze industry hapa na watu wajue kama tunafanya kitu fulani, vitu kama hivyo.
Okay. Sawa, nafikiri unaweza ukawa msanii lakini kuna mambo ambayo unayafanya kutokana na idea za watu au mashauri kutoka kwa watu wengine.
Yes.
Nataka nijue labda aliyoleta hilo wazo la kuita EP iwe Afro East Flavor ni nani?
Ndio. Nisiwe mnafiki, nasema kwamba tu ni mi binafsi, mimi mwenyewe nilipendelea. Kwanza nilikuwa na jina kama tatu hivi ambazo nilikuwa nazifikiria kuziweka kwenye EP yangu.
Okay.
Lakini jina kabisa ambayo huwa ilikuwa ni jina kila wakati kabisa ilikuwa hilo la AEF, Afro East Flavor. Nafikiri hilo hapo baada tu ya kulipeleka kwenye uongozi, nikamwambia baadhi ya watu wangu wa karibu, akasema yes, why not? Wacha tuondoke na hiyo hiyo. Ikabidi tu tunaandika, lakini naweza kusema kwamba alileta wazo na kupendekeza kwa upande wangu kabisa, naweza kusema tu ni mimi binafsi, alafu nikaipeleka kwa watu wangu na waka approve na tukaondoka nayo hivyo hivyo.
Okay.
Yes.
Mara nyingi Bin Justin ni mtu ambaye tumeshamzoea anakuaga anaachia posti zake kwenye IG yake. Lakini kuna muda waga unavuta, sijui kama malengo yako yanakuaga ni yapi, lakini tumeona tena umevuta posti zote ukaiacha hii ambayo umeiposti kwa ajili ya cover yako ya EP. Kwa nini unakuaga unafanya vitu kama hivyo?
Unajua wakati mwingine tunasafisha tu ndugu yangu. Sometimes tunasafisha, sometimes tuna ni target. Unajua sometimes Instagram ikiwa na vitu vingi sana, sio kama eti labda Instagram yako labda ikiwa na vitu vingi eti labda watu watafuatilia, hapana. Lakini tunafikiri tunaweza kusema kwamba ni ratiba za mtu binafsi. Mimi na kwa upande wangu, mimi zamani kabisa 2021, 2020, 2020, 2020, 2020, 2020, 2021 nilikuwa na posti sana IG page yangu kaka, na nilikuwa siondoe picha.
Yes.
Yaani ina maana ikiwa ni pictures, ikiwa ni video, ikiwa ni tangazo yoyote, yani nilikuwa siondoi kabisa. Kuna wakati yani kibandiko imebandikwa kabisa.
Ni kibandiko imebandikwa hivyo.
Kuna kipindi niliwahi kufikia poster K3 kwenye IG yangu. Yani kuanzia vile tuseme 2016, 2017.
Posta zilikuwa zipo pale. Kwa hiyo nilikuwa nacho kwa ni change sometimes inakuwa naondoa sometimes na nani, lakini pia project ikiwa kubwa, kama project ikiwa kubwa, kama big project, huwa nakuwa naondoa yale yote ya zamani, tunaanza na yale ya kisasa. Vitu kama hivyo, yes.
Okay.
Yeah, na mara nyingi sana nafanyaga hivyo nikikaa miezi like miezi mitatu over bila kuachia kazi, na ikiwa ni project kubwa huwa nakuwa naondoa.
Okay.
Hiyo kama hivyo, yes.
Okay. Sawa. Mwanzoni tulikuwa tunazoea Bin Justin ni mtu ambaye alikuwa anasapoti sana wenzake kwa kuposti ngoma zao kwa ajili ya kuwapromote. Watu wakaanza kukuzungumzia mazuri, brother yule japokuwa na madhaifu yake, lakini kwa upande wa kupromote wenzake anaga roho ya kukunja kabisa. Hizo sifa zikaenda sana kwako, na nakumbuka tuliwahi kufanya exclusive pia nikakuambia hili neno, lakini nataka nijue mabadiliko yalikujaje, kwa sababu tunaona siku hizi wasanii wanatoa ngoma lakini haufanyi kama jinsi ulivyokuwa unafanya before. Why? Nini kimetokea?
Swali nzuri sana ndugu yangu. Kwanza nashukuru sana kwa swali hilo bro. Mimi nitasema tu kwa ufupi ni kwamba unajua mziki ndugu yangu unabadilika, na kadri siku zinavyokwenda kaka, mambo yanabadilika.
Sure.
Nafikiri hata kipindi kile ambacho nilikuja Marekani, nafikiri nilikuja Marekani mimi nakuta nyumba zinalipia 700. Vyumba vitatu dola mia, yani dola 700 hivi tunaondoka navyo. Lakini kadri siku zinavyokwenda bei zinazidi kuwa na mambo mengine yanazidi kuboreshwa zaidi. Lakini mimi bro, kama nimechange, nafikiri hiyo pia nafikiri wewe pia ulikuwa unaiona kama nimechange my brother, ni kwa sababu ya unafiki wa wasanii. Wasanii wana unafiki mwingi sana. Mimi nilikuwa mtu wa yani nilikuwa msanii wa kwanza kabisa bro kusupport wasanii wenzangu. Yani awe nani, awe nani, akiachia tu ngoma tu lazima niweke kwenye feed, tena kwenye sio eti labda Insta story, kwenye feed.
Hiyo kwenye Insta story.
Lakini nimechange kwa sababu wasanii ni watu ambao hatuna shukrani na unafiki ni mwingi sana kuliko real. Kwa hiyo ina maana tunanafikiana sana kuliko kusapotiana. Nikaona hapana, mwisho wa siku mimi labda nitakuja kuonekana kila labda mimi nawashobokea kwa fanyizia vile. Na nilikuwa naambiwa hapo before kwamba sijui nawashobokea mara sija. Kwani kuna wakati nilikuwa nachukua hata kazi ya msanii nikipenda binafsi na record, sitamuomba hata coming soon. Naiweka kwenye IG yangu na naipost, mashabiki zangu wanaona fresh kabisa, lakini ibadilike kwa sababu unafiki ni mwingi sana na wasanii wetu hatutaki kusapotiana ile, yani ile ya ukweli ya uhalisia.
Okay.
Hiyo kama hivyo. Na ndio maana nikaona kidogo nibadilishe, nika switch. Ikawa hivyo ndugu yangu.
Okay, poa bwana. Mimi naona pembezoni kwako kuna mtu na isingekuwa vizuri tuendelee na maongezi bila kumfahamu ni nani.
Yes.
Kwa hiyo naomba kwanza nimgeukie kidogo. Brother, mambo vipi bwana?
Baridi bro.
Uko poa?
Namshukuru God.
Naona upo na mnyama simba.
Yeah. Yeah, brother. Yeah.
Okay, poa bwana. Mimi nafikiri kwa macho yangu wewe ni mgeni sana na niseme kifupi sijawahi kukuona, lakini nafikiri kuwa kwako hapo labda tunaweza tukatambuana na tukajua nini ambacho unakifanya, kwa sababu present yako ya kuwa na Bin Justin hapo, huenda kuna kitu unacho, huenda wewe ni mwanasanaa, vitu kama hivyo. Nataka ujitambulishe kwanza majina yako, lakini pia tunataka tujue kama una kipaji chochote.
So kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi kama hii. Nahisi wengi wako hapa wanatafuta nafasi kama hii lakini hawaipati. Mimi kama mimi kwa connection ambazo nilizo nazo kwa mashikaji zangu, wakubwa zangu, mabradha zangu, niko kama sehemu kama hii. Kwanza ni nashukuru Mwenyezi Mungu sana. So nahisi itakuwa mara yangu ya kwanza kufanywa interview so kwa TV hii hapa. Kwa wale wasionijua na wale wanaonijua, so naitwa Cheke Piano Dancers.
Cheke Piano Dances.
Yes, Cheke Piano Dancers. Instagram jina hilo hilo moja, YouTube channel jina hilo hilo moja. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kuwa na nyinyi kwa siku ya leo. Nafurahi sana. Niko hapa nimeshirikishwa na brother yangu IP yake ambayo naiandaa ya kesho hapa, kesho yake. So ni baada ya next week kitu kinawaka pale. So kwa wale ambao wasiojua kwamba kitu kinawe so kipo. Na waomba wasogee karibu, kila mtu ashuhudie na macho yake mimi ni nani na inakuwaje niko hapa. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi wala sio mpenzi wa kuongea. Kwa na waomba sana ndugu zanguni, kwa wale wasionijua na wale ambao wananijua, tukutane kwenye IP ya brother wangu sana.
Okay.
Yes, yeah.
Okay. Poa bwana, sisi tunashukuru sana kwa maelezo hayo machache, lakini licha ya kutuambia upo na Bin Justin, lakini pia tungehitaji tujue labda connection za wewe kukutana na Bin Justin zilikuwaje? Ilikuwa vipi mpaka ukaja kukutana na Bin Justin?
So kwanza niseme kitu kimoja, mimi ni mtu ambaye napenda furaha, napenda kucheka, napenda kufurahi na kila mtu. Kwa hiyo popote pale nitakapoenda nitakutana na watu ambao wana furaha. Na ninazo connection nyingi sana mpaka nifike hapa, ni kwamba nakubalika. So nakubali sehemu ambazo naenda wapi. Kwa napenda watu wote. Kwa hiyo kama niko hapa ni kwa sababu ya connection niko nazo, niko na mabraza zangu wako nyuma, niko na mabosi wangu wako hapo. Kwa hiyo kama mimi hapa nimefika hapa ni kupitia mabosi zangu, wameni connection na blaza hapa, na bahati nzuri kitu kinaeleweka. Oh, IP ya blaza iko hapa. Kwa hiyo nahisi mengi yatakuwepo kwenye IP ya blaza, I mean dancers check your piano.
Okay. Poa bwana. Respect sana na karibu sana kwenye industry yetu na nashukuru pia kukufahamu. Nirudi kwako brother Bin Justin, nataka nijue kuhusiana na wiki hii ya kuelekea kuzindua EP yako.
Ndio.
Unajipanga vipi labda?
Maani yani ukisikia kihistoria bro. Yani ukisikia kihistoria my brother, ndio hii. Ikumbuka kwamba bro nakwenda kuandika historia kuwa msanii wa kwanza ku launch EP na kwenda kuandika, yani waandishi wa habari mlifahamu hilo. Mfanye research zenu vizuri.
Okay.
Bin Justin ni msanii wa kwanza kwenda ku launch EP.
PS.
Unajua ni sio kitu rahisi my brother, kama unavyojua USA bro, kuna lot of bills, kuna vitu vingi sana kama unavyoelewa. Sio rahisi mtu kuandaa event yeye kama yeye amesimama na kutengeneza. Bro, nataka kusema kwamba ni ya kihistoria my brother, haijawahi kutokea. Ni mara ya kwanza kabisa tunakwenda kuandika mziki, tunakwenda kuandika historia Afro East Flavor. Nafikiri tu naomba Mungu kila kitu kiwe fresh, watu tuwe wazima, afya tele, vifo visiwe sana sana au visitokee.
Okay.
Na yesi wengi watashuhudia na wataona ambacho kile kimeandaliwa zaidi ya miezi mitatu mzee wangu. Yaani ni late, late, late. Kwa ufupi ndugu yangu.
Sawa. Kwenye EP yako kuna ngoma ambazo I mean, kuna playlist ambayo umeiposti pale na kuna baadhi ya collab ambazo zilizopo kule, lakini nafikiri kwa upande wangu kilichonishangaza ni collab ya kwako wewe na Rechopia, kwa sababu Rechopia tokea afike hapa Marekani yupo kimya, hajatoa ngoma yoyote, lakini tukaja kuona kama surprise kumuona yupo kwenye featuring ya Bin Justin.
Ndio. Yes.
Nataka nijue labda kilikushawishi kitu gani kwa Rechopia mpaka ukaamua umweke kwenye, I mean, kwenye EP yako?
Kwanza mimi ndugu yangu nisikufiche, mimi ni mtu ambaye anaangalia kwenye jicho la tatu. Unajua mziki ni target. Unajua yani ukifanya mziki una target, na nafanya mziki kwa sababu ni target kitu fulani. Kuna watu wanafanya mziki kwa sababu afanikiwe, awe mkubwa, apate mafanikio kama watu wengine wanaofanikiwa kwenye masuala ya music. Kuna watu wengine ambao wanafanya tu mziki kwa malengo yao binafsi. Kwa hiyo mziki ni target. Mimi naweza kusema kwamba kwa Rechopia, I think jana ilipotoka tracklist wengi sana hawakuamini kama jinsi nilivyoongea. Sababu watu wanauza tu Recho anachamba chamba nini, lakini Recho bro ni she's so talented.
Yes.
Ina maana yule Rechopia akishikwa na ina maana akishikwa na akiongozwa kwamba fanya hivi, yaani bonge la msanii bro. Kwanza kwenye EP bro, nisikufiche, sio kama eti labda naipamba kwenye EP bro, my favorite song Koko Kumbe featuring Rechopia bro. Ni chaguo la watu wengi sana kiukweli kabisa.
Okay.
Bro, mimi nakwambia ukweli, nafikiri next week ndio EP inakwenda kutoka, right? Kuna baki kama siku 6 hivi. Nafikiri track number 2 bro is my favorite song kwa upande wangu mimi, sijui kwa upande wa watu wengine mashabiki itakuwa vipi, lakini nafikiri baadhi ya watu ambao tuko nao hapa wanaikubali sana ile ngoma. It is one best song on my EP. Yani kikweli naipenda sana ile nyimbo bro. Rechopia ametisha sana. Na wengi sana watafikiri eti labda Rechopia hivi kwa hivi atakwenda kuharibu. Sasa mule ndani sasa una tusikie Rechopia, nafikiri Rechopia akitengenezwa na unajua Rechopia ni msanii ambaye ukimwelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Bwana, yani ni bonge la msanii bro. Na humu ndani ametisha sana Rechopia.
Okay.
Sana sana. Yani surprise bro.
Okay.
Just wait na kila kitu kitakuwa sawa kikweli. Nafikiri mimi niliangalia tena kitu kingine industry yetu bro, mimi nilikuwa kaa chini napiga hesabu nitaimba na nani msanii wa kike hapa Marekani. Kwa sababu nipige hesabu nichukua wasanii wa kina Uba, na wakati hapa tuna dada zetu maybe naweza kawatengeneza na wakawa wasanii. Mimi nisha kufanya collab na baadhi ya wasanii ambao labda walikuwa wafanya hata kazi za music, lakini baada ya kufanya nao ile ngoma yao tu kutoka na wakaanza kazi yao sasa rasmi ya music, wakashawishika.
Wakashawishika.
Wako wengi sana zaidi kama wasanii hata wanne watano hivi kama sijakosea, na mpaka sasa hivi wapo kwenye game, japokuwa wafanye vizuri, lakini walijitahidi kwa nafasi zao. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Rechopia ni msanii mzuri, ingawa watu watamzingatia, na ikiwa nafikiri hata hii ngoma mimi na yeye nafikiri itamshawishi pia yeye kufanya muziki wake. I believe sababu ni nyimbo nzuri na nahisi itapendwa na watu wengi sana kiukweli kabisa.
Yeah.
So kwa hiyo muamini na ikabidi kwanza nimjaribishe na nimeona ametisha sana.
Sawa bwana.
That's why nilimchukua kaka.
Okay.
Yes.
Poa, mimi nimepitia kwenye comment wengi sana wanakupongeza kutokana na playlist yako ya ngoma ambazo umeziweka hapa zitakazokwenda kuwa out next week, lakini kuna comment kama mbili hivi nafikiri zimeuliza kwamba why Gaspar hayupo kwenye playlist ya Bin Justin.
Shukrani sana.
Naomba tujibu mashabiki au wajibu mashabiki wapate kujua kuhusiana na hilo swali lao. Why Gaspar hayupo kwenye playlist?
Nafikiria kwamba nafasi naweza kusema kwamba kwa ufupi kwamba nafasi ikiwadia tutafanya na mdogo wangu. Kwanza atakuwa hapa next week Friday atakuwa yuko hapa pamoja na timu yake. Nafikiri huu mpango upo wa kufanya kazi na kazi zitatoka, kwa sababu unajua hii project ya AFEP sio kama labda ndo project yangu ya mwisho mimi kufanya, hapana. Lakini just mimi huwa najaribu kufanya tu kazi za na wale watu ambao nahisi kwa muda wangu huu ni hao watu wanahitajika kwa wakati huu. That's why labda hawajamuona Gaspar, maybe hawajamuona Wasijo, labda hawajamuona sijui Chidi Boy na sijui vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana kuna wasanii wengi sana ambao na wish kufanya nao kazi, lakini muda ukiwadia watakuja kumuona. Lakini nafikiria kwamba ratiba ipo ya kufanya na mdogo wangu, tutafanya tu. Mbona kawaida sio kufanya tu kazi ndugu yangu. Kwa mashabiki wana haki ya kuuliza kwa nini fulani hajakuwepo. Nafikiri hizo comment nilizipata pia hata inbox kwangu. Nilizipata hata Insta story kule wakati tuna repost. Kwa sababu naweza kusema kwamba hii EP kwanza bro, sijui kama ni vipi. Yaani nashukuru sana mashabiki kwanza, naweza kusema hivyo kwa kuni challenge wa shares ambao jana walionyesha upendo, lara comment shares. Yaani I say, yani sijui kama nitasema vipi, lakini naweza kusema kwamba tu kwa mdogo wangu Gaspar na wasanii wengine ambao labda hawajaonekana kwenye EP, hii hapa sio project ya mwisho na mdogo wangu atakuwa hapa. Kwa hiyo chochote hapa kinaweza kikatokea, na yawezekana labda hata project ishakuwa ndani, lakini maybe labda sijapenda kuiweka kwenye EP kwa sababu muziki ni target ndugu yangu.
Okay.
So, kwa hiyo nafikiri muda tu ukiwadia kazi itatoka ya mimi na mdogo wangu.
Okay.
Ndio kama hivyo ndugu yangu.
Sawa. Kwa haraka haraka labda, kwa haraka haraka vitu ambavyo umeviandaa kwa ajili ya EP yako vimegharimu kama pesa kiasi gani?
Mashabiki na mambo mengi. Ndio. Kwa sasa hivi nikikwambia nitakudanganya kwa sababu event bado haijakuwa I mean, haijakuwa complete kwa sababu hatuja introduce, lakini nikipiga hesabu haraka haraka mimi sitaki niongeze ongeze masifuri sijui nini, hapana.
Okay.
Nahisi mpaka sasa hivi tupo kama kwenye 4,000 hivi kuingia 5,000. Yaani si kwa sababu kuchukua hiyo ukumbi nini maandalizi nini. Yeah, na tukipiga sasa toto manguo nafikiri inaweza kafika kama 5,000 hivi.
Okay.
Inaweza kafika kama 5,000 hivi. So kwa hiyo naweza kusema kwamba nafikiri official tutakuja kuijua vizuri by next week, ile ya Saturday asubuhi ndo tutacomplete kila kitu. Vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini imegharimu bro, imegharimu as a lot of money for real, for real. Nafikiri mnaona nyie pia.
Yeah. Poa.
Yes.
Napenda watu wajue kupitia kwako kuna vitu gani ambavyo umeviandaa kwa wale ambao watakuja kwa ajili ya kukusapoti. Naamini na maanisha wale ambao watakuja kama vile ma VIP. Nafikiri kuna protocol ambayo inakuwa inawekwa pale kwamba ma regular wataingia pale kwenye vitu vya watu kawaida, ma VIP wago wanaandaliwa vitu vyao vya tofauti na watu wa regular. Nataka watu wajue protocol yako imejipanga vipi, wa gisi watu watakuwa tofauti kwa kulipa viingilio kapo regular VIP. Kuna vitu gani ambavyo wameviandaliwa kwenye ukumbi wako?
Yes, maandalizi ni makubwa bro. Maandalizi ni makubwa, na nikisema kwamba makubwa sio kwamba tena nasema kwa mdomo. Ina maana watu wa VIP ni watu ambao kidogo ni watu ambao wana heshima zao, ina maana wameweka hela nyingi sana. Kwa hiyo wale wanatakiwa waandaliwe mazingira mazuri, hata kama yeye akija asema yes, hii hapa ni VIP. Unajua kwenye mimi, unajua mimi bro, nikwambie kitu kimoja. Wakati nitengeneza hii AFEP nani event, mimi akili yangu kabisa nilikuwa nifikiria kama nitengeneze kama kiprofessional. Kiprofessional ni kama vile like unaweza kafika tu msanii ukaanza kuperform nyingi zile nyimbo zako ambazo umeziandaa, kama una bendi yako unapiga no ma dancers no nini no nini, ina maana wewe unafika tu na unamaliza kazi yako na unaondoka. Maana AFEP launching sio kama labda ni party. Hii hapa tunakwenda kuintroduce EP.
Okay.
Kwa hiyo wakati tunatengeneza hata ile poster ya kwanza ile kama uliona ifuatilia, price ya kwanza ilikuwa ni $20 regular na kapo dola 30 only. Sasa wakati tulipeleka ile, watu wengi walicompare, wasema hapana, why hivi na hivi, ifanye hii, yani hii kitu nataka, yani kama ukitaka yani hii kitu ukitaka kiwe kikubwa unatakiwa uitengeneze as a party, kwa sababu jamii yetu sisi hawajazoea masuala ya sijui ya kuintroduce EP nini, hawajui. Yani wanafikiri tu kwamba labda, yani wanafikiri kwamba tu labda kukiwa tu kuna sherehe, wanafikiri tu labda ni performance tu, yani ni kuenjoy, sijui madarasa wanaingia nini.
Na muziki nini sherehe?
Sasa mimi hata mimi kipindi kile nilikuwa siwazi huko kabisa bro. Mimi akili yangu ilikuwa nawaza kwamba hii EP nakwenda kufanya tu la okay, naalika tu wasanii wanakuja kuperform na mimi pale naua ngoma zangu nini, no ma dancers kuma nani sijui manini mingi mingi, hakuna.
Okay.
Tuna perform tu pale, tunamaliza, tunachange manguo, tunamaliza. Lakini watu wakaambia hapana bro, utakuwa umezingua sana, maana hii jamii yetu ambayo inakusupport wewe BIN Justin, masuala ya hivi yani utakuwa kama umewaboa. Ifanye kama party, alika madancers, alika fulani, alika hawa hawa, ili party yako ionekane kwamba yes. Na hata kitaani wasema yes, nani EP ya BIN Justin ilikuwa EP kali, watu walicheza, watu walivaibuka. Basi na ikabidi sasa tu change ni ile tangazo, tukaweka sasa ile VIP 40, I mean, VIP $50, cap tukaweka dola 40 na regular tukaweka dola 30. So kwa hiyo ina maana mimi nilifikiria kwamba acha tuiweke sasa, okay, kwa hiyo inatakiwa tuiweke kama party, tusiweke kama vile kuintroduce EP, tuiweke kama party ili watu wengine wa enjoy. Na ndio maana ukaona tukaanza kutangaza madancers watakuwepo, sijui nitaingia vipi nini, utundu mwingi. So unaweza kusema kwamba upande wa VIP watu wameandaliwa vizuri pale, kuna protocol ambayo imejaa, kuna protocol ambayo inahusika, ambayo inahusika tu only VIP. Unaona bana, kuna protocol ambayo inahusika tu na only regular, kuna protocol ambayo inahusika tu na only couple, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana timu imeenea, na leo hapa hivi nilikuwa nafikiri right now nilikuwa kutoka kushoot video. Wakati nilirudia tulifanya kikao cha dharura kidogo ambacho tulikuwa nacho, na hicho hapo kilikuwa kikao cha kuconfirm mambo yote ambayo atakayokuwa next week, maana next week hakutakuwa tena masuala tena ya mavikao.
Okay.
Maana ni muda tu kwenda tu kuonesha kile kitu ambacho kimeandaliwa, walisia vitu kama hivyo.
Vibe. Yeah. Kitu halisia.
So kwa hiyo ni kama naweza kusema kwamba kila kitu kiko sawa bro, kila kitu kipo kwenye ratiba, hakuna kitu ambacho tutakachokaribika.
Yeah.
Yaani watu kutoka masteti, wasanii kutokea masteti, mashabiki nini, yani wote hao wameandaliwa nafasi zao, watu wahangaika, maana hapa ni nyumbani na siwezi kapenda pale yangu ya kwanza ije kuharibika kwa sababu tu labda fulani amekosa usafiri airport, fulani labda hakupewa kiti, sijui fulani hakufanya, yani hivi ni vitu ambavyo mimi mwenyewe naviepuka. Maana mimi hata mimi mwenyewe nikienda tu Madafesta huko nalalamikaga, sijui nikienda labda Materesi huko, sasa hii ni pari gani wasanii wenyewe waheshimiki?
Sasa ya kwangu hapa imenikuta ndugu yangu.
Mm.
Kwa hiyo natakiwa yani ina maana akili yani
Wengi wataangalia wale jinsi utakavyo treat.
yes, yani mimi akili yangu yote ilikuwa focus kwanza, ndugu zangu kutoka nje watapokelewa vipi? Watafika sehemu gani? Watakaa sehemu gani? Maandalizi yao kwa vipi? Watakula chakula gani? Yani sitaki sijui wasanii walalamike, sijui Bin Justin amtuonyesha airport, sijui Bin Justin sijui ukumbi, hakuna mtu ambaye labda alituonesha tutakaa wapi, sijui hivi na hivi nyimbo wakatoa, sijui hivi na hivi watu wakakosa manani. Sitaki hayo mambo bro, kwa sababu unajua inatakiwa au unajua watu wa nje ukiwaheshimisha basi unakuwa na respect kubwa. Hata kula atakaona kwenye mitandao kule, kwenye my exclusive wataongea nini na nini, unasema yes, Bin Justin alitujali, Bin Justin show yake ilikuwa nzuri, vibe la kutosha, watu wake ambao walikuwa wanakaribisha watu walikuwa na furaha, walikuwa na yani ilikuwa unyama yani.
Mhm. Hata na wewe ukitoka pia utaenda kuheshimiwa.
So kwa hiyo na mimi najaribu kuangalia kufanya kitu ambacho kitakuja kuandika historia.
Sure.
Yani sitaki nitengeneze kitu ambacho labda kitakuja kuharibu career. Ah, mbona Bin Justin mara nyingi sana yeye anafanyaga akienda kwenye sherehe za wenzake anataka kulalamika kwamba sijui kulikuwa hakuna kitu fulani. Mbona kwake sitaki kwa wapi?
Mhm.
Sasa hayo mambo mimi sitaki ndugu yangu. Kwa hiyo mimi akili yangu yote na target kwanza na watangazaji watafika vipi? Wasanii watafika vipi? Watu ambao wametoka mbali kutoka state tofauti tofauti watafika vipi? Nimewapokea vipi? Mapokezi yako kuna vitu kama hivyo.
Watapokelewaje?
Kwa hiyo hivi vitu kama hivyo ndugu yangu ukivi maintain basi mbona yani show yako kila mtu anaisifia bro, japo labda wanafiki hawakosagi, lakini hicho ndio kitu ambacho mimi mwenyewe nakipambania. Sema ndugu zangu, usiniangushe kwenye hicho kitu. Mtu akifika akihitaji maji mpatie, sijui akihitaji choo mpatie dakika moja, yani sio dakika mbili ndio unakwenda kumuonesha. Ah, hapo utagombana. Kwa hiyo inatakiwa ile timu, yani inatakiwa hiyo timu iwe iko strong, sio fulani labda hapatikani.
Okay.
Ah, sitaki ama masuala ya hivyo. Tu bwana, simu zetu tuzifunge kwanza, tushughulikie kwanza wageni, make sure kila kitu mle ndani mna amani, kwa sababu bro, yani bro nakwambia ukweli, kwa sababu EP right now, EP yangu nilikuwa na tiketi 300, right?
Mhm.
Tiketi 300 right now, yani hivi watu wanapiga masimu Bin Justin tickets, yani tickets zote imeisha bro. Just can you imagine? Kuna watu wa nje ambao wamenunua tiketi, sio kama eti mimi najibrand nini, mtaona nafikiri kwenye ukumbi mtaona watu.
Okay.
Yani kama mtu atachelewa sawa, lakini tayari ameshaweka hela bro.
Ticket.
Tickets zilikuwa 300 toa tickets zilikuwa 300. Hivi sasa hivi sina ticket hata moja. My brother anaomba ticket hapa, hakuna. Nimwambia bro, subiri kesho tena asubuhi naenda kupata zingine.
Ile nimekuta ngoma imeisha.
Kwa mimi kiukweli sisemi tena najibrandisha kwenye ma interview nini bro, hii ni EP ya kwanza bro, kuandika historia. Ni kwani kwa nataka kesho ni repost yale yote mambo watu wajue kama tayari ishakuwa sold out.
Okay.
Right now bro, is not easy kwa level zetu sisi wasanii ambao tunafanya muziki wetu hapa. Unajua sometimes nimekuja kugundua kwamba muziki wetu bro, tukiufanyizia serious, mashabiki wapo bro.
Mm.
Mashabiki wapo sana na mashabiki wanatupenda, japokuwa zile comment za Instagram sijui anakwenda kutukana sijui hamna kitu, hizo hazipo. Yaani wewe ukifanya tu kitu wenyewe watakuja bro, watakusupport, watakusema tu sisi tu huwa hatuwezi tunajiamini kwa namna moja au nyingine. So kwa hiyo nataka kusema kwamba mimi mwenyewe nilikuwa sitegemei my brother, to be honest bro, nilikuwa sitegemei nili yani Mozi my brother, nilikuwa sitegemei hapa, no branding no nini kupage kwa kwamba EP yangu eti no, huu ni ukweli halisia kabisa.
Kwa hiyo tegemee kama hizo nani zote zinaweza zikaisha namna.
Sina hata sisi ndio wangu nataka muulize, hakuna ticket yoyote ambayo ipo hapa, na kuna watu wengine ambao wanani request kwa simu bro, nahitaji ticket bro, hazipo, zimeisha na ukumbi umeshajaa.
Mhm.
Sijui kama itakuwa vipi sasa, sijui kama yule jamaa ataruhusu watu waingie zaidi.
Na kuna vitu vingi, vitu ni vingi sana.
Unajua Marekani
Mjitahidi muwe live, muwe live, live.
unajua nini kaka? Mimi jana nilikuwa naambia Mastercard bro, tunafanya vipi hapa tuvuje, kwa sababu hivi mpaka sasa hivi watu wanadai matiketi, tunafanya vipi?
Mhm.
Yaani Georgia yote imeshanunua matiketi, sijui hapa Tennessee, Kentucky, Alabama. Yaani bro, yani amen. Hii ipi bro? Yaani unajua nini?
Vitu kali.
Hongera hongera sana kwa kupiga sold out.
Unajua nini? Unajua mimi najiuliza hivi. Mimi najiuliza hivi. Kwenye ma comment watu sometimes wana utakuta mtu ana comment negative kabisa, lakini kuja ipi anakuja kununua. Yaani kweli baba. Kwa kaka, right now AFEP iko sold out.
Wanaburudisha mitandao.
Kesho nitapost zile nani zote. Iko sold out kabisa.
Okay.
Na mpaka sasa hivi kuna wengine wanakosa matiketi. Hivi mpaka sasa hivi sasa familia yangu mimi sijaipatia tiketi. Familia yangu, dada zangu au sijui nani mama yangu, familia yangu sijapatia tiketi. Tiketi zimeisha.
Sasa itakuwaje ukumbi ukijana hawajapata tiketi?
Yeah.
Ukumbi ushajaa.
Wakati hii.
Usidanganyane ndugu yangu. Ukumbi ushajaa.
Yeah.
Na hapa hivi leo hivi kwa sababu leo nilikuwa kushoot video. Masimu bro, tiketi napata vipi? Nishatumia side hela.
Okay.
Wow. Nafikiri mtaona bro, mtaona kila kitu ambacho kipo kule, na tutakuwa tuko live Gapower TV, tutafanya live Instagram pamoja na YouTube, itakuwa iko direct kabisa, ili watu wengine wawe wanaangalia kile kitu ambacho kinaendelea.
Okay. Hicho kitu cha kuwa sold out kwa muda mfupi na tukio bado lingali bado na wiki nzima kabisa mbele, kinakupatia gani wewe?
Bro, nimekuja kugundua kwamba hawa watu wananikubali. Unajua comment sometimes zinapagawisha mtu, labda maybe labda anachokifanya labda watu hawakubali, kumbe watu wanakubali kaka, mashabiki wapo bro, Moze.
Yeah, kama vile yeah. Mm. Yeah.
Hawa ndugu zetu wanatupenda hawa, sio kama eti labda ukiposti picha, yani kama eti labda haja like, hao watafuatilia ndugu yangu. Na ukiangalia vizuri maswala kama haya ndo maswala kwanza kumtengenezea msanii heshima, unajikuza kwa watu wanakurespect kwa namna moja, yani automatically wanakurespect. Just can imagine EP yangu ya AFEP. Kila mtu anajua kama BIN JUSTIN anakwenda kuachia EP USA. Labda wanawake waseme sijui hiyo ratiba, lakini mtu ambaye yuko kwenye masuala ya entertainment anajua kama BIN JUSTIN anakwenda kuachia EP.
Uhakika.
Yaani uhakika upo. Kwa sababu gani? Mazingira ambayo kwanza nimetengenezea EP yangu. Sitaki, yani sikutaka ni labda nikurupuke kwamba sijui niko zangu mkazi, link hiyo Moze fungua ndugu yangu sikiliza. Kaka unasikiliza vipi ngoma 10 kaka? Lakini utasikiliza kwa sababu ya mazingira ambayo mimi mwenyewe nimetengenezea EP yangu. Kila mtu anapay attention, kuna kitu gani ambacho BIN JUSTIN amekiandaa, acha kwa tukisikilize. Wakisikiliza wanakusupport, kuna mmoja tu wawili watatu watapenda ngoma tu na watakukubali.
Yes.
Pia naelewa ndugu yangu, kwa mashabiki wapo bro. Zile comments za sijui kwa nili wangu, sijui kwa nani, hamna kitu hapo. Hawa watu wanatupenda kaka.
Okay. Okay. Okay, bwana, mimi nafikiri tunasubiria tuone tukio lenyewe litakuwa vipi, na naamini pia litakuwa la moto kwa sababu najua sisi tunapenda sana pari na tunapenda kushereheshwa, na ukiangalia the way ulivyosema unajitahidi kufanya gharama, kufanya chochote uwezacho kwa sababu EP iwe na hadhi kubwa, na as you say imeshakuwa sold out right now na one week left, so unaweza ukaona ni hatua kubwa sana.
Yes. Exactly. Exactly. Exactly bro. Yes. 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 Yes.
Anyways, mimi sitaki kumalize mambo mengi sana hapa, tuchukue muda.
Shukrani sana.
Nafikiri baada ya kurelease ngoma mimi nitakutafuta tena kwa ajili ya kuangalia kile tutakachokiongelea kuhusu ngoma.
Yes kaka.
Unajua bado tunaongelea maandishi, lakini lazima masikio yale yashibe, alafu tutajua mengine ya kuongelea, lakini upatie muda uwakaribishe mashabiki zako na wote ambao watakaokuja kusupport kwenye Afro East EP.
Na sisi kweli. Kweli. AF is Favor EP nafikiri inakwenda kutoka next week Saturday December 21st. My first EP ina mikwaju 10 mazee. Sio kitu rahisi. Kwanza nyimbo ndugu yangu Moze, nyimbo zilikuwa 15. Wakina Mita Chiboi na Mastercard wameondoa nyimbo hizi 5. Kwa hiyo watu waseme why Gasper yupo? Baba, muziki ni target ndugu yangu, tulia.
Doze doze.
Kwa hiyo wengine sasa bro, hizo ngoma mbili ambazo ungeweka hata bonus track, sasa tulia ndugu yangu. Wewe tulia. Kwa hiyo ni kwamba ngoma zilikuwa ngoma 15 lakini wakazipiga 5 chini, wakasema hapana, hizo hapo zinatoka kwa muda wetu ambao tunautaka.
Okay.
Mikwaju 10 iko pale featuring Auto Music, featuring Ethiopia, featuring Mbuzi, Nyago Man, featuring Nanarina pamoja na mke wake, featuring Lela Queen pamoja na Afrozaga na Rapajeni. Ndugu zetu hao wa USA. Kempu tumechukua wasanii wawili tu ili kidogo tuwaheshimishe nao waseme kama tumewatenga.
Yeah.
Na sisi tuna balance kote wote, yani Afro East Flavor.
Okay.
So naweza kusema kwamba EP yangu bro sasa hivi ishakuwa sold out kwa upande wa ticket. Sijui hao ndugu zangu ambao hawajanunua ticket, sijui kama kule ukumbi wataturuhusu tena watu wengine walipie, I don't know, kwa sababu ile ukumbi mwisho ni watu 300. Sasa sijui kama kule itakuwa sijui 350 kule sijui. Na mkisikia tena labda show imeharibika, maybe labda itakuwa ni tatizo la watu kuwa wengi bro.
Watu wamekuwa wengi. Okay.
Yes, sometimes kwa sababu unajua mimi hapa tena sina access ya kwanza kusema wangapi wameshaingia huko. Tukuta polisi inakuja kuingia kule kama Marekani unavyojua, ukizidisha watu mabili na kuja wala labda watu wanafukuzwa, lakini ipi kabisa watu 300 wameshaenea.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi watu wengine wana request ma ticket. So naweza kusema kwanza nashukuru kwa upendo wenu, mnanipenda sana na mnisupport sana, na ningeomba tu wale wote ambao wana tiketi zao wafike. Wafike, wajitahidi sana wafike ili kila kitu kije kuwa fresh. Na hisi hakuna kitu ambacho kitakachoharibika. Labda hao mbalimbali ma New York, sijui Kentucky, snow, snow. Labda kidogo snow hivi vitu kama hivyo, lakini na wish kila kitu kitakuwa sawa, na naomba mnisupport ndugu zanguni, msanii wenu BIN JUSTIN napambana kila leo kwa ajili yenu. Na maana wanatakiwa tu wao tusupport bro, watusupport, maana Leo mimi labda BIN JUSTIN nikiacha muziki, kesho kesho kutwa fulani fulani anakwenda kuanza muziki. Sasa mwisho wa siku utakuta industry haina wasanii mzee wangu. Kwa hiyo wakina Diamond wanategemea Tanzania, wakina Harmonize, wakina Alikiba. Kwa na sisi pia tunatakiwa tutegemee kwenye jamii yetu ya nani ya Wakongomani. So nafikiri kila kitu kitakuwa fresh na support yao ndio kitu muhimu. Ngoma zitakuwa available kwenye digital platform zote, YouTube, Audiomack, Spotify, wapi, saa 5 na dakika 30, 11:30 Eastern time, majira ya Georgia. Nafikiri hiyo huku mtakuwa ni saa 4 na dakika 30, ngoma zinakwenda hewani. Nataka kuchambua sasa ngoma moja moja, ngoma ipi ni kali, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nawapenda wa full up na mingine tutafika.
Yeah.
Pia huyu hapa ndugu yangu ni dansa wangu, maybe labda alitaka kuficha ficha. Dansa my brother ni familia yani. Ni maana ni mapoch kama ndugu yangu. Tuna baadhi ya video, nafikiri leo tulikuwa tupo location tumeua, video zinakuja kwenye EP. Kuna baadhi ya video ambazo zitakuwa tayari na zingine bado zinashutiwa kule camp nini na nini, na zingine ambazo tunashuti hapa. My brother, familia. Kuna alikuja mwenzake yuko chini kule. Analala kidogo kwa sababu amechoka. So ni ndugu yangu ana dance. Kwa hiyo labda ningeomba watu wamsupport pia. Pia yote ni sanaa. Yote ni sanaa. Kwa hiyo tusapotiane kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo vitu vilikuwa vinakuja guys. Baada ya EP next week ya tarehe 27 nakwenda kuachia video track number 7. Exclusive hiyo video. Track number 7 ndio inaanza kutoka video.
Yaliyomo yamo bwana, nani ameweza kufichika? Yeah.
Track number 7 ukumbuke sasa kwenye EP, kwenye track list, track number 7 ni nyimbo gani?
Sawa bwana. Okay.
Utajua mwenyewe huko.
Okay.
Nawapenda guys.
Sisi bwana, sisi tunashukuru sana kwa muda wenu ndugu zangu. Kwa hiyo tunasubiri tuone EP and I wish itakuwa the best, and nikutakie pia mafanikio mema kwenye EP.
Trending Nyarugusu wakishirikiana na Kuku Kamseleleko wanakuletea bonge moja la hour, yaani party litakalofanyika kuanzia saa 11 ya jioni mpaka majogoo. Masta wote watakuwepo. Unakosaje? Kwa mfano eti nini? Yaani kempu patawaka, kempu patachimbika. Itakuwa ni siku ya furaha na ya kipekee kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Nifanyeje sasa? Usisubiri kuhadisiwa, wahi mapema kadi yako ili ushuhudie wasanii, modo, waigizaji na wengine wengi wakipewa live tuzo zao bila chenga. Ni lini sasa? Ni lini sasa? Itakuwa tarehe 28 mwezi wa 12 2024 Youth Center 1D1. Tukio hili limedhaminiwa na kusimamiwa na Kuku Kamseleleko wakiongozwa na mabosi Jimmy CATM, Peter Americano, Boss ya Mboka, bila kumsahau One and All Beautiful in America Zuchu. Kiingilio ni shilingi 15,000 kawaida, VIP 25,000 na VVIP 35,000. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0769601998. Yaani ushindwe wewe tu. Matukio yote yatakujia live kupitia Moz Public TV. Moz Public TV, sisi ni sisi.